So kwa niaba ya uongozi wa wafanyakazi wote wa Wasafi Media, tunapenda kuwatakia Watanzania wote happy Uhuru Day. 9 Disemba ndo hii hapa. Na leo kwenye refresh tupo na Switch ya Baba Quick Rocka Mr Bullet, ambaye tulikuwa naye usiku wa uzinduzi wa album ya Jux juzi hapo, na hapa ametoa maoni yake kuhusu album ya Jux ya King of Hearts na jinsi alivyoipokea.
Album ni kali. Love songs ni nyingi kali. I love track number 1 featuring BN. Yeah, so na tonight nimekuja hapa kuangalia launch yake, set number 1 imepita. It's all good, bro.
Okay.
Yeah.
Jux ni mwanao, kuna namna pengine labda tulipata nafasi hata ya kutoa some ideas ama kaushauri fulani kuhusiana na album.
Hapana, hapana. Yeah, I wasn't sikuhusika, lakini napenda outcome yake, nimekuja kuenjoy performance yake, nimesikiza album yote, nimependa alivyoipanga, nyimbo zilizopo, ni album kali sana. Yeah.
Lakini Quick Rocka amekaa kimya sana kwenye muziki. Ngoma ya mwisho kuitoa ni kama miezi 9 hivi iliyopita. Nao tunaona akifocus zaidi kwenye tamthilia pale jijini Maisha Magic Bongo, and he's doing well. So hapa bana ametujibu ni kwa nini yupo kimya kwenye muziki, ingawa yeye ni msanii mkali na mwenye uwezo mkubwa wa kufanya vitu vingi kama kuimba na kurap.
Nilikuwa namalizia season hii. Next year inshallah, kuanzia Januari hapo Februari, kuna jambo na watu wangu, nitaongea na mabinti zangu. Yeah.
Nakubali. Pengine tutabalance vipi sasa ili kote tukupate kwenye mziki, tumsikie Quick Rocka na kwenye tamthilia tumuone.
Nadhani ni hivyo, kama kuachia EP, kuachia album, unajua kwenye mziki nazungumzia, ukiachia EP, ukiachia album, unawapa watu muda wa kukusikiliza kwa urefu na kwa kuenjoy huku ukiwa unafanya mitikasi mingine. So kuanzia next year kwenye mziki utakuwa ni zaidi, lakini mwaka huu ulikuwa ni tamthilia zaidi, maana jua kali ya moto, unajua? Yeah, so ilibidi tutenge muda kuipa thamani ambayo yenyewe imetupa. Unajua, then next year tukisha settle mambo ya huku tunarudi kwenye mziki na kupiga miguu mingine.
By the way, huku unajiona vipi kwenye career ya kuigiza?
Nafurahi watu wamenipokea vizuri. Tunapiga kazi kiukweli, watu wanaona tunapochapa kazi na watu wanapokea vizuri, kwa hiyo inatupa nguvu ya kuendelea kufanya vizuri zaidi, kupractice zaidi, na kuwaletea kitu bora. Hicho ndo kitu ambacho tunaweza kufanya kwa vile wametupokea, hatuna namna.
Oh, nasikia raha nikiwa na wewe. Oh, nasikia raha nikiwa na wewe. Pale unanibembeleza, bembeleza, bembe.
Quick Rocka pia alikuwa na record label ya SMG Music ambayo ilikuwa imewasaini OMG, na kwa sasa record label hiyo ipo kimya pia tangu watoke OMG, hawajai kusaini watu wengine. But G, what is going on?
Next year it will be my music year. Nimepanga kuwa hivyo. Mungu anibariki na Mungu anisimamie, mambo yaende kama alivyopangwa. Lakini nataka mwaka ujao mwaka wangu wa muziki. Kwa hiyo watu wanisikilizie mimi, wasikilizie SMG, kuna msanii mpya atakuja na vitu kama hizo. So ni kunyoosha tu.
Pengine labda tuta release wasanii wangapi kwa mwaka ujao?
Nimesema msanii, sijasema wasanii.
Msanii mmoja.
Tunaenda taratibu sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa, tunamaliza mwaka, pengine labda mafanikio yako, umeachieve nini kwenye sanaa?
Kikubwa ambacho nimeachieve ni kutimiza lengo ambalo lengo la kwanza ni watu kujua kile ambacho nafanya na watu wamekipokea vizuri, nashukuru Mungu. Kwa hiyo that's the first step. I mean kwenye upande wa acting, ambapo natarajia kuongeza nguvu zaidi na muda zaidi na kufanya vitu vizuri zaidi kwa vile watu wamenifurahia zaidi upande huo. Lakini pia kwa upande wa mziki, nashukuru nyimbo zangu ambazo nimeachia mwaka huu. I see people nyingi hazina video lakini they are there. Love songs ambazo zinaishi. Mi napenda mziki mzuri, mziki ambao mtu anaweza akasikiza muda wowote. So I thank God for that. Yeah.
Sawa, tunatarajia mambo makubwa sana 2023.
Nikaahidi akawa makubwa, nikasema makubwa makubwa, afu unajua ila vitu vizuri, naweza nikaahidi vitu vizuri zaidi.
Bwana, nakubali sana. Twende tukaenjoy.